Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa taufik ya kuweza kuamka salama. Nachukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia kuwa Mtanzania. Kwa utanzania wangu nachukua fursa hii adhimu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Saidati Samia Suluhu Hassan kwa busara, hikma aliyoitumia juu ya swala zima la mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake kuachiwa na kuondolewa kesi iliyokuwa ikimkabili. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mkomavu wa kisiasa, lakini ni kiongozi ambaye mtambuzi wa mambo, ni kiongozi ambaye anayekwenda na wakati, na ni kiongozi ambaye msikivu, ni kiongozi ambaye mwenye huruma. Tunajifunza nini Watanzania juu ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa hichi ambacho alichokifanya? Tunatakiwa sasa Watanzania kwa ujumla tuige nyenendo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa viongozi wa siasa wachukue jukumu zima la kufanya utaratibu wa kuzilazimisha nafsi zao kufanya yale ambayo yanayostahili kufanywa, japo kuwa nafsi zao hazipendi, na kwa sababu tu wao tayari ni viongozi na ni kioo katika jamii. Nampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kijasiri, uamuzi wa kiuongozi, uamuzi mgumu kabisa wa kuweza kuchukua maamuzi magumu, kuweza kukubali kuachia uhuru. Lakini niseme kwa viongozi wote wa kisiasa wajitahidi sasa. Nidhamu, rais ni chombo cha juu kabisa anayepasa kuheshimiwa na mamlaka zote. Hatusemi rais ni mkamilifu. Rais ana mapungufu kwa sababu yeye ni binadamu. Kama binadamu mimi na wewe, ambaye mimi na wewe tuna mapungufu kama ambavyo alivyo binadamu mwingine yote alizokuwa na mapungufu. Lakini anapokosea tujaribu kutazama njia za kumrekebisha, za kumwelekeza, za kumsaidia. Tusitazame tu njia ya kushambulia, njia za kutukana, njia za kukashifu. Huu sio ustaarabu, na sidhani kama kuna imani ya dini yoyote ambayo inayoweza ikakupa wewe njia ya kuweza kumtukana rais au kumkashifu rais au kumfedhesha. Sidhani kama kuna imani ya dini yoyote ambayo inaweza ikakuruhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo Watanzania, niseme huu ni wakati sasa wa kuthamini uzalendo wetu. Tuthamini uzalendo wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kuwa ni Watanzania. Na hii nchi haitojengwa na watu wengine, bali itajengwa na Watanzania. Sisi ndio tutakayeweza kufanya nchi hii kuwa na utulivu, na sisi ndio tunaweza tukaifanya nchi hii kuwa na machafuko. Viongozi wa dini tushike nafasi zetu katika nafasi zetu, viongozi wa siasa wabaki kwenye siasa zao katika nafasi zao, na sisi viongozi wa dini tusiwe ni wapambe, tuwe ni warekebishaji wa hawa wanasiasa pale wanapopotoka, wanapokosea, tusiwaonee haya, tuwaelekeze, tuwasaidie ili tuweze kuijenga nchi yetu. Lakini pia niseme nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan pia kwa kuweza kuwaachia Waislamu wengi ambao waliokuwepo magereza kwa kosa mbalimbali ya kiugaidi. Namshukuru sana. Lakini pia niwasihi sasa Waislamu Waliobahatika kukutikana na kadhia hiyo, embu tujiepusheni na masuala ya uchochezi, ugaidi, kutumika. Tuache kutumika, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutumikie dini yetu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotutaka tuwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba uijalie nchi ya Tanzania iwe nchi ya amani na salama. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu muhifadhi Shekhe Mkuu wa Tanzania na Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mungu mpe taufiki na Watanzania wote kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.